Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al'azamata izarahu wal kibriyaa ridaa wa man nazahu wahidan minhuma alqahu fi nnari. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, tunaendelea na darasa letu hili tukiwa kwenye mkarara wetu unaoitwa Daul Kibri. Kama tulivyoona kwenye darasa zilizopita kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba alkibru daun udhalun, kibri ni gonjwa gumu, na tukaona mwanzilishi wa kibri ni sheitani alayhi lana, na mwenye kusibiwa na gonjwa hili halitarajiwi kupona haraka, kwa sababu mwanzilishi hakupata siku akawa na matumaini ya kutubia juu ya dhambi hii ya kibri. Ni mmea mbaya sana ambao una uwezo wa kuota popote kwenye nafsi ya mwanadamu, na tayari tumeona mifano kadha ya wale waliokuwa na kibri, akiwemo hata yule mtu ambaye kala kwa mkono shoto mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na alipoambiwa kula kwa mkono wa kulia akasema kwamba yeye hawezi kula kwa mkono wa kulia, na ikaonekana hakuna kilichomzuia juu ya kutii amri ya Mtume isipokuwa ni kibri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia kwamba lastata'ta, hutaweza tena, na hakuweza tena mkono ule kuinua kwa chochote kupeleka kwenye mkono wake ule aliyosemea kwamba hawezi. Na tukaona kwamba mtu huyu amepata mateso ya haraka kwa sababu mkono wake ulipooza, na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikakubaliwa papo hapo, akawa mkono mmoja umeparalyze, hauinuki, hawezi kukunja wala kunyoosha. Sasa huenda mtu akawa na maradhi haya na yeye akasibiwa na mfano wa hili la haraka, Mungu akampa mateso kuanzia duniani. Na tayari tumeona kwamba wale wenye gonjwa hili la kibri siku ya Kiyama watafufuliwa wakiwa ni wadogo sana, wana mfano wa sisimizi, na kila unyonge utakuwa umewafikia wao, na hatimaye watapelekwa kwenye gereza maalum linaloitwa Bulis. Sasa leo tunaondokea kwenye mkarara wetu huu Daul Kibri, ukurasa namba 8.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Almutakabbiruna ya ibadallah, watu wenye kibri, enyi waja wa Mungu, hum min hatabi jahannam, hao watakuwa ni miongoni mwa kuni za moto wa Jahannam, wa wukudiha, na kuwaka kwake, kwamba watakuwa kuni na kuwaka kwake, kwa maana ndo utakuwa moto wa Jahannam unawaka, wao wakiwa ni kuni, na wale wengine wenye makosa mengine yasiyokuwa ya kibri ambao watahukumiwa kwenda motoni. Almutakabbiruna ya ibadallah, watu wenye kibri, yenye waja wa Mungu, hum min hatabi jahannam, alhamdulillah, hao ni miongoni mwa kuni za moto wa Jahannam, wa ukudiha, na uwako wake, kwa maana utawaka moto wa Jahannam wakiwa wao ndiyo kuni. Qala sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, tahajjatil jannatu wannaru, ilihojiana pepo na moto. Siku moja, tahajjatil jannatu wannaru, zilifanya mjadala, yani zilihojiana pepo na moto. Faqalatin naru, moto ukasema, uthirtu bilmutakabbirina, mimi nimepewa priority, nimepewa kipaumbele kwa wale wenye maradhi ya kibri. Walmutajabbirina, na wale wanaojifanya majabari, kwa sababu yeye ni kiongozi, kwa hiyo anafanya ubabe mahali pa upole, yeye anaonyesha makucha yake kwamba ana umiliki, akisema mkamate utakamatwa, mpige utapigwa, mfunge utafungwa. Tahajjatil jannatu wannaru, ilihojiana pepo na moto. Faqalatil jannat faqalatin naru, ukasema moto, uthirtu bilmutakabbirina, ukajisifu moto ukasema mimi nimefadhilishiwa, nimepewa kipaumbele bilmutakabbirina, kwa wale wenye kufanya kibri. Kibri ni nini? Tumeona batarul haqi, ni kuikataa haki itakayokujilia, wa ghamtu nnasi, na kuwadharau watu, ukajiona wewe ndiye mtu wa kheri, mzuri, mstahiki kuliko wengine. Walmutajabbirina, na wale wenye kufanya ujabari, ubabe dhidi ya viumbe weza wao, nimefadhilishiwa hao. Na hivi sasa hao wababe ndio watupu dunia hii, watawala wababe. Kila mmoja anamchokoza mwenzake kwa maksudi ili apigane vita, kwa sababu yeye yuko nyumbani analindwa. Potelea mbali wale watakaokufa huko mbele, hataki patikana yeye, basi wengi washakufa. Kwa hiyo yeye huwa mbabe na kibri. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Nasalullaha subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Mwenyezi Mungu takatifu ni wa kwake na kutukuka, an yarzukana tawadhua, aturuzuki sisi unyenyekevu, wa an yaj'alana min ahasinin nasi, na tufanye sisi ni miongoni mwa wema wa watu, ni katika watu wema. Basi semeni amin, hata kwa dua. Wengine mtu tungelisema ijalie Simba ifungwe, basi angelisema amina. Na siku hizi zinaombewa dua misikitini hizi. Kuna mmoja katika maimamu baada ya kutoa salamu akasema kwamba jamani, tuiombee Simba ifunge, na watu walitulia kwa sababu ndo wanachama watupu wa mchezo. Mtu anaswali anafinya imamu anachelewa, mpaka wengine siku ya mechi swala la asiri huswali rakaa tatu, asije akakosa nafasi yake ya wakaa wa mwisho. Hao ni vizuri. Nasalullah, tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu, utakatifu ni kwake, wa taala na kutukuka, an yarzukana tawadhua, aturuzuki sisi unyenyekevu, wa an yaj'alana min ahasini nnasi, na tufanye sisi ni katika wema wa watu. Fasifatu allati, sifa ambayo yambaghi, inatakikana, an yakuna alaiha almuslimu, awe nayo sifa hiyo Muislamu, hiya tawadhuu, hiyo ni kunyenyekea. Fasifatu allati, sifa ambayo yambaghi, inatakikana, an yakuna alaiha nnasu, an yakuna alaiha almuslimu, awe nayo hiyo Muislamu, hiya tawadhu, hiyo ni kunyenyekea. Waqad wasafa Allahu ibadahu, na hakika amewasifu Mwenyezi Mungu waja wake, biannahum, kwamba hakika hao, yamshuna ala al-ardhi hauna, wanakwenda juu ya ardhi hii kwa unyenyekevu, ay fi sakinatin wa waqarin, kwa utulivu na heshima, ghaira mutakabbirina, si wenye kibri. Fasifatu allati yanbaghi an yakuna alaiha almuslimu, sifa ambayo anatakikana awe nayo hiyo Muislamu, hiya tawadhuu, hiyo ni kunyenyekea. Waqad wasafa Allahu ibadahu, na hakika amewasifu Mwenyezi Mungu waja wake, biannahum, kwamba hakika wao, yamshuna ala al-ardhi hauna, wanakwenda juu ya ardhi hii kwa unyenyekevu, yani kwa utulivu. Ai maana yake fi sakinatin, kwa utulivu, wa wakarin, na heshima. Hawendi kwenye ardhi hii kama ndo mtu anarukaruka juu na chini, kama kwamba labda kuna wakati ataitoboa ardhi au kuna wakati atapita urefu wa jabali. Hata Luqmanul Hakim alimkataza mwanawe tabia mbaya na kuelekea kwenye akhlaki njema, akamwambia kwamba wala tamshi fil ardhi maraha, usiende katika ardhi hii hali mwenye kuringa, sababu hata akiringa kwa kwenda chini mwenyewe ndo anatia mbwembwe, hawezi kutoboa ardhi, ataiona hivyo hivyo ilivyo. Na hata akiruka mwenyewe mwendo wa mbwembwe hafikii urefu wa jabali, kama ilivyokuja kwenye aya nyingine. Ai maana yake fi sakina, wanaokwenda katika ardhi hii kwa utulivu wa wakari na heshima, ghaira mutakabbirina, wasiokuwa na kibri. Wa fi sahihi Muslimin, na hadithi katika kitabu Sahihu Muslim, qala sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, auha ilayya, amepeleka wahai kwangu mimi, an tawadhau, ya kwamba nyenyekeeni, an, ya kwamba tawadhau, nyenyekeeni, hebu jifanyeni wadogo, mujue kuna mkubwa wenu. Hata la yafkhara ahadun ala ahadin, mpaka asijifakharishe mtu kujiona ana ubora fulani hivi dhidi ya mwingine.
Wala yabghi ahadun ala ahadin, wala asidhulumu yoyote juu ya mwingine. Kila mmoja na achukue haki yake, asichukue haki ya mwenzake. Inna Allaha auha ilayya, Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu amepeleka wahai kwangu mimi, an ya kwamba tawadhau, nyenyekeeni, hatta la yafkhara ahadun ala ahadi, mpaka asijifakharishe asijisifu mmojawapo dhidi ya mwingine. Wala yabghi ahadun ala ahadin, wala asifanye dhulma mmojawapo dhidi ya mwingine. Ibadallah, enyi waja wa Mungu, uswatuhum fi dhalika, wa kuigizwa wao, fi dhalika ashraful khalqi, katika huo unyenyekevu ni yule mbora wa viumbe. Uswatuhum, kiigizo cha hao mitume, uswatuhum, kiigizo chao, yani kifuato chao watu, fi dhalika, katika hiyo kunyenyekea, ashraful khalqi, ni yule mbora wa viumbe, yani ndiye wa kuigwa na ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akramuhum, na yule aliyemkarimu wao, ala Allahi, kwa Mungu, ni nani huyo? Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Huu ni kifuato bora kabisa juu ya swali zima la unyenyekevu. Alladhi kana yamurru ala sibyani, ambaye alikuwa anapita kwa watoto, fayusallimu alaihim, anawasalimia wao. Watoto wadogo ndio wenye haki zaidi ya kumsalimia mkubwa, lakini na mkubwa inajuzu kuwasalimia kwa njia ya kuwaelimisha. Kana yamuru ala sibyani, alikuwa akipita kwa watoto wadogo, fayusallimu alaihim, na huwasalimia hao. Wa kanat amatu, na alikuwa mtumwa tena wa kike, taakhudhu biyadihi, hukamata mkono wa mtume, fatantaliku bihi, na huenda naye yule mtumwa wa kike, haithu shaat, yani lakini mdogo mdogo haithu shaat, mahali apatakapo mkono mtume hajaondosha mkono wake mwanzo. Ama tujalie na mjukuu wako akaukamata mkono, babu babu, basi anamridhia aende huko anakotaka, ili asije akamlazimisha yeye kumpeleka ambako mtoto hajaridhika. Hiyo ni kunyenyekea kwa hali ya juu kwa mtu ambaye ni kiongozi wa umma. Tumefahamiana eh? Wakana idha akala, na alikuwa mtume anapokula, laika asabiahu, huramba vidole vyake. Wakana idha akala, na alikuwa mtume wakati anapokula, laika asabiahu, huramba vidole vyake. Wa fi baitihi, na katika nyumba yake, yakunu fi khidmati ahlihi, anakuwa yuko katika kuwahudumikia ahli zake. Sio kwa kuwa mwanamume uko nyumbani tena usisaidie kazi, na ukiambiwa hebu nakuomba nipe hicho, so, nimeolewa mie kumbe. Ana ulifahamu kuoa ndo kutafuta mtumwa, ndo ufahamu wa wengi hao. Tena asilolifanya iwe ndio ugomvi, chanzo cha kugombana, kutukanana na kutishiana talaka. Wa fi baitihi, na katika nyumba yake mtume, yakunu fi khidmati ahlihi, alikuwa yuko katika khidma za ahli zake, anawasaidia kazi, wanagawana yale machofu. Ugana dume Sikusubiri ukaambiwa chakula tayari tu, kukitafuta, na wakati una nafasi kusaidia. Nyumbani huwa mna kazi chungu nzima, na majiko mara nyingine yako zaidi ya moja. Huyu mke anafanya hili, wewe pika mchuzi, si utakuwa ushamsaidia jamani? Yeye anafanya hivi, msaidie kukuna nazi. Lakini walil insanu ala nafsihi basira. Walam yantaqim linafsihi qattu, wala hakutesa Mtume kwa ajili ya nafsi yake kabisa, kwamba labda kakerwa kama binafsi hivi halafu akalipiza kisasi. Alikuwa hana tabia hiyo, kama tulivyoona kule kwenye makarimul akhlaqi, kama ni pakutesa basi ni kwa ajili ya Mungu, kama pale alipompiga kafiri mmoja mshale wa shingo. Wakana yakhsifu nalahu, alikuwa hushona viatu vyake Mtume mzima kwa mkono. Wakana yakhsifu nalahu, alikuwa akishona viatu vyake, yote ni tawadhu. Wayarqau thawbahu, na akitia kiraka nguo yake. Nani sasa anataka nguo ina ukiraka? Ajiambiwe maskini, mitumba yote iliyojaa, sijui angeambiwaje mtume wa zama hizi. Wakana yakhsifu nalahu, alikuwa akishona viatu vyake. Wayarqau thawbahu, akitia kiraka nguo yake, anavaa mpaka inatoboka pa kutoboka, inachanika na anatia kiraka. Mfano mwingine ni Umar bin al-Khattab, alikuwa na kanzu hilo viraka vitupu, sivopungua kama 7 mpaka 10, ndo amiri al-mu'minin. Lakini karidhika nalo kanzu hilo mwenye kuvaa. Sasa utasemwa kama hutosemwa kwenye mawio. Shehe mzima kanzu yote ina viraka 10, utakuja sikia kwenye mawio. Mwando kazi tunaiweza sasa kusengenya kwa vyombo vya habari. Wayahlibu shata li ahlihi, na alikuwa akikama mbuzi kwa ajili ya ahli zake. Maziwa ya mbuzi ndiyo namba 1 kwa tiba, eh? Alafu yanafuata ngamia, alafu ya ng'ombe. Mibuzi maziwa ile. Tumefahamiana, eh? Tasiji kwa huko yanauzwa wapi? Wapi yanauzwa maziwa ya mbuzi? Tazari yanakuweko kawaida
Kipindi kirefu yawako
mahali gani?
Mkokosi.
Barabarani ya dukani?
Mkokosi kule uwanja wa mpira matope pale wasikazi lakini mzee Alijani pale.
Haya. Wayahlibu shata, na alikuwa akikama mbuzi li ahlihi, kwa ahli zake. Wayalifu albaira, na alikuwa akilishia majani nyumbu. Tumefahamiana, eh? Kama kwa sisi una ng'ombe, si unamwachia kidogo anakula kula, basi naye alikuwa akifanya hivyo, akikatia majani kama ya kukata yapo ndo hao ya kukata, hapana yale ya kuachilia kidogo akawa anakula. Tumefahamiana, eh? Wayarkabu alhimara, na alikuwa mtume akipanda punda. Wewe uambiwe hutaki kupanda punda, labda kwa kupigwa picha ukarushwa mtandaoni ndo mwenyewe utajiona, eh? Lakini kwa hivi hivi kama hapana usafiri na iwe basi. Wayarkabu alhimara, na alikuwa akipanda punda. Wayaakulu maa alkhadimi, alikuwa akila mtume pamoja na mtumishi, jambo ambalo si kirahisi hilo kwa kiongozi wa leo, yeye mkubwa ale na mtu ovyo. Alikuwa akila pamoja na mtumishi wake, na ndivyo alikuwa akihimiza, kule ninao walisheni hivyo mnavyokula, Mungu angelitaka angeliwamilikisheni nyinyi hao. Wayujalisul masakina, na alikuwa akikaa na watu maskini anazungumza zungumza nao. Wayamshi ma'al armala, na alikuwa akienda pamoja na kuwasaidia wale watu wazima, wale wajane wale watu wazima wasiojiweza, Alikuwa anakwenda nao katika kuwasaidia. Walyatimi, na mayatima, nao alikuwa akikaa nao akienda nao, fi hajatihima, katika haja zao, yani haja za armala au tamko armila, na ni bora armila kwa uzani wa afila. Alikuwa akienda nao na mayatima fi hajatihima, katika haja zao. Tumefahamiana eh? Armala ni mufrad kwa hapo eh? Armila ndio jami. Wayabdau man laqiyahu, na alikuwa akianzia kwa yule amkutaye anayekutana naye, bisalami, kwa salamu, na ilikuwa humtangulii salamu Mtume. Wayabdau man laqiyahu, na alikuwa akianzia kwa yule anayemkutia, bisalami, kumpa salamu. Sisi unamkutia mtu una mijineno mingine ya ovyo, ah, jamangu tupigwa leo, tumefahamiana, ndo salamu hii. Tena hiyo hata sia kwenye simu ya kukutana, ah, jamangu mwaname leo tena, ndo salamu hiyo. Wayujibu da'wata man da'ahu, na alikuwa akiitikia wito wa yule anayemuita kumwalika shughuli, walau ila aisari shay'in, ingaa kwa kitu kidogo. Miongoni mwa tabia njema na unyenyekevu, mtu anakualika shughuli ya kheri, basi hata iwe haina pilau yenye nyama, basi unatakikana uende. Ndo tabia njema na ndiyo kunyenyekea. Sisubiri tu mpaka ualikwe pengine funguo la waziri, la mbunge, rais, tena mwenyewe unajikunjua. Huyu maskini ni bora kwenda kuungana naye katika hali yake ya umaskini. Wayujibu da'wata man da'ahu, na alikuwa akiitikia wito wa yule anayemuita, kwa sababu katika haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ijabatu dawa, kuitikia wito mwenzako ana jambo la kheri, hakuna maasi au kienda ataondoka, basi unatakikana uende. Tena Mtume alikuwa akienda walau ila aisari shay'in, ingawa kwa kitu chepesi zaidi, pengine kwenda kunywa kula tende tu hivi na maji akaenda zake. Tumefahamiana eh? Wakana sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama karima tab'i, ni mkarimu wa kitabia, tabia zake ni za ukarimu. Tumefahamiana eh? Anampa sadaka mtu hata kama chote anakosa, hajali hilo. Jamila almuasharati, ni mzuri wa kuishi na wake zake. Jamila almuasharati, ni mzuri wa kuishi na wake zake. Tisa, lakini hakugombana nao wewe wewe. Talqa alwajhi, ni mwenye uso mkunjufu alikuwa, kila ukimtizama na furaha tu. Mutawadhian, mwenye kunyenyekea, fi ghairi dhilla, pasina kujidhalilisha, mwenye kunyenyekea pasina kujidhalilisha. Khafidha aljanahi lilmuminin, mwenye kuinamisha mbawa kwa umini, kwa maana hatumii mabavu, ni mtu wa kawaida tu. Khafidha aljanahi lilmuminin, ni mwenye kuinamisha mbawa, yani hatumii nguvu kwa umini, kama ilivyo alivyosifiwa kwenye Suratu Tauba, laqad jaakum rasulun min anfusikum, mpaka mwisho wa aya. Layina aljanibi, ni mlaini wa ubavu. Kama pengine kakaa na wenzake hapo, mmoja hajapata nafasi, basi anajibana. Layina aljanibi lahum, mlaini wa ubavu kwa wao, kama tulivyoona kwenye kitabu Adabu Akli kule, kulikuwa kuna ule msahani mkubwa ule, unaitwa Al-Gharra. Mwaka jana nilikusudia niulize yule, lakini ikawa sijisikii, kwa hiyo sikukaa pale karibu na mwalimu, lakini nilikusudia niulize pale Madina, huu msahani wa Mtume unaitwa Al-Gharra upo? Mungu akitaka nitakwenda kuuliza mara hii, kusudia niulize, bila shaka utakuwa upo kwenye makumbusho. Ule tuliona unachukuliwa na watu wangapi wale? 6. Tumefahamiana. Wakana yakulu, na alikuwa akisema, la akulu muttaki, asili mwenye sili mimi hali mwenye kuegemea, kwamba labda mwenyewe ndo kujiona hivi anakula kaegemea, ikuwa Mtume hali hivyo. Wakana yajlisu haithu ntaha bihi almajlisu, na alikuwa akikaa mahali anapofikomea makazi. Kama hapana ulazima apite mbele, labda anakwenda kutoa hutuba, maswahaba zake wamekaa, basi hakimbilii kule kati, kule walikofikia naye hutafuta mahali akakaa. Yote ni tawadhu. Tumefahamiana eh? Wakana sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, la tutruni, msinisifu mimi. La tutruni, musinisifu mimi, kama atrati nasara bna Maryam, kama walivyo msifu manaswara Isa bna Maryam. Kama atrati nasara bna Maryam, kama walivyo msifu manasara huyo Isa bna Maryam. Kwa maana alichowakataza hapa, la tujawizu lhadda, msichupe mpaka katika kunisifu. Tumefahamiana eh? La tutruni manake kwamba la tujawizu lhadda, msichupe mpaka katika kunisifu eh? Fa innama, hakika si jambo jingine, ana abduhu, mimi ni mtumwa wake. Fakulu abdullahi, semeni Muhammad ibn Abdillahi. Fakulu Abdullah, semeni mimi kuwa ni mtumwa wa Mungu, wa rasuluhu, tena ni mjumbe wake. Msije mkachupa mipaka mkaja mkaona na makarama fulani mkasema huyo Mungu. Maana manasara ndo walipoona kwamba Isa anafufua watu, anaponyesha maradhi yale ya mbalanga ya ngozi, vipofu, wakasema huyu bana Mungu. Wengine wakasema huyu itakuwa mwana ya Mungu. Tumefahamiana eh? Na akawatahadharisha hasa hata kwamba mimi ni mja wa Mungu, ninafanya haya kwa idhini ya Mungu. Lakini akasema hapana, wewe bana, kwa unavyofanya wewe ndio Mungu. Wengine wakasema mama yake tunamjua, tuseme mtoto wa Mungu. Ikawa hawana mashiko, wanajisemea tu ovyo. Nyie msije mkafikia hivyo. Lakini sifa nyingine, Mungu ndo keshanisifu na nyie nisifuni, msije mkachupa mpaka tu. Tumefahamiana eh? Rawahu Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Kwa kuwa ndo mtu mmoja, Mungu amrehemu, shekhe mmoja nimsikia anasema, watu mnakariri mtume we mtume, mtume we mtume, angelikuwepo si angelisema nendeni zenu ni. Nasema haya, ukichukia kitu ndo hukosi la kusema. Hayo kwanza na tuwaachie, wako watu wamevaa vilemba kwa ajili ya mijadala hiyo. Mwisho walamma arada ahaduhum, na wakati alipotaka mmoja wao, na wakati anapotaka mmoja wao, walamma arada ahaduhum, na wakati anapotaka mmoja wao katika maswahaba wa Mtume, an yuhadithahu, kuzungumza na Mtume, akhadhatuhu haibatun. Haya, walamma arada ahaduhum, na wakati alipokusudia mmoja wao katika maswahaba, ilikuwa Mtume wanazunguka Likaba, Maka hapa Walamma arada ahaduhum, na wakati alipotaka mmoja wao maswahaba, an yuhadithahu, kuzungumza naye, anataka azungumze na Mtume, akhadhatuhu haibatun, ilimchukua yeye kutishika, fartaada, akawa anatetemeka kiki. Anataka kuzungumza na Mtume, akhadhatuhu haiba, ikamchukua yeye utisho, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kama hujamzoea, si ukimuona unapata mshtuko, kama unavyoiona Likamba kwa mara ya mwanzo. Hata Imam Maliki ilikuwa ukimuona unashtuka, unaogopa. Mpaka Imam Shafi alikuwa anasoma anaogopa ule ukurasa, anafungua taratibu kwa ile haiba aliyokuwa nao ya kiilmu na lemba kubwa. Sasa walamma arada ahaduhum, na wakati alipokusudia mmoja wao maswahaba, an yuhadithahu, kuzungumza na Mtume, akhadhatuhu haiba, ilimchukua yeye kutishika, fartaada, akawa anatetemeka. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hawin alaika, achana nayo, puuzilia mbali. Hawin alaika, achana nayo, kwamba hebu ili jambo lifanye jepesi. Natetemeka namna hiyo. Fa inni lastu bimalikin, mimi si mfalme, kwamba labda ukikosea nitakutia ndani. Fa inni lastu bimaliki, mimi si mfalme. Innama, hakika sehemu nyingine, anabnu mraatin, mimi ni mtoto wa mwanamke, taakulu lqadida, ambaye alikuwa anakula nyama ya kukausha. Tulia, hawin alaika, tulia, kwa maana achana nayo hiyo hali uliokuwa nayo. Fa inni lastu bimaliki, mimi si mfalme. Mfalme ndo anayetesa, ukimkosea hayaishi. Innama, hakika sehemu nyingine, anabnu mraatin, mimi ni mtoto wa mwanamke kama ulivyo wewe. Tena huyo wa kwangu, taakulul kadida, alikuwa anakula nyama ya kukausha. Angalau wako anakula jam sasa, juisi kwa mrija. Rawahu Ibn Majah. Wa kana rajulu, tunamalizia tawadhu ya Mtume kwamba alikuwa hana kibri. Wa kana rajulu, na alikuwa mtu, idha dakhala ala ashabi nabii, anapoingia kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yasalu, alikuwa akiuliza, ayyukum Muhammadun, huyo Muhammad ndio yupi? Sasa kama mtu anataka kuja kumpiga rais, atampiga moja kwa moja, sababu anaonesha ndio yule, tumefahamiana eh? Lakini ilikuwa mtu, wakana rajulu, alikuwa mtu, idha dakhala ala ashabi nabii, anapoingia kwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalu, anauliza, ayyukum Muhammadun, yupi kati yenu nyinyi ni Muhammad? Kwa sababu ni mgeni, anaona Waarabu wamefanana vilemba sawasawa, ndevu mtawalia, yupi Muhammad? Sababu anaona watu wazuri wazuri tu wamekaa kaa karibu naye, vilemba na nguo nzuri kwa wakati huo, japo hazikuwa kama hizi za kisasa. Lakini sasa wapi, akiwa mkubwa kidogo utamkutia huko kwenye kiti cha kuzunguka au kawekewa feni. Ndio mtu anataka kuuliza, natizama atakuwa yule ndo rais yule mwenyewe anapata jibu. Lakini walikuwa watu hawapati kama hamjui. Ibadallah, enyi waja wa Mungu, hadha huwa khuluqu rasulillah, hizo ndizo tabia. Hadha huwa, hizi ndizo hizo, khuluqu rasulillahi, tabia za mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama. Ibadallah, enyi waja wa Mungu, hadha huwa, hizi ndizo hizo, khuluqu rasulillahi, tabia za mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama. Wala izza, hapana, wala izza wala rif'ata lana, hapana enzi wala utukufu kwetu sisi, Ndio maana moja hiyo, atful maana tafsiria. La wala izza wala rifata lana, hakuna enzi wala utukufu kwetu, fi dunya, katika dunia, wal akhira, na akhira, illa fil iktidai bihi, isipokuwa ni katika kumfuata yeye, watibai hadihi, na kufuata uongofu wake, vile alivyosema, vile alivyotenda, ndo kutatupa enzi hapa duniani na utukufu. Lakini kwa hivi hivi tu utukuzwe kwa nguvu, uheshimiwe kwa nguvu, akhera huna uheshimiwa wala huna utukufu. Umefahamiana eh? Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.